Imamu al-Bukhari akiwa na miaka 6-7 alikuwa ni kipofu, haoni. Mamake alikuwa na tabia ya kumwamsha yeye na ndugu yake kila siku fajri waende wakatekeleze ibada ya sala, ni kipofu. Huyu mama alikuwa akiamka usiku wa Islamu, akikaa katika musalla baada ya kuswali, anakaa kwenye musalla anaomba akilia sana, mtoto wake awe ni mwenye kuona. Imamu Dhahabi ataja mpaka siku moja mamake Imamu al-Bukhari aliomba dua mpaka akalia, akalala pale pale katika ule musalla, amuombea mtoto wake, ewe Mola, na kuomba mjalie mtoto wangu aone. Alipopotewa na usingizi aliota mamake Imamu al-Bukhari ya kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam amekuja. Nabii Ibrahim amwambie mamake Imamu al-Bukhari kwenye ndoto, inuka, Allah amejibu dua yako, mtoto wako anaona leo. Huyu mama alitoka usingizini akilia, anataka kumkimbilia usiku ule kumwamsha mtoto wake ahakikishe, je, hii ndoto ni ukweli niliota ama ni vipi? Lakini akavuta subra, kwa sababu mimi naamka kila siku fajiri kumwamsha au namwamsha kila siku fajiri, Allah atajalia ikiwa ameona basi ikifika fajiri nitamwamsha, nitajua ameona ama hajaona. Mamake Imamu al-Bukhari aenda amwamsha mtoto wake kuswali salatul fajri. Imamu al-Bukhari amwambie mamake na kuona. Dua, hakuna hospitali alioenda, wala haimaanishi kwamba watu wasiende hospitali, la, hospitali ni asbab, lakini dua ina uzito. Ndio maana maulama wanatuambia lau Waislamu wangelijua uzito wa dua, dua inaweza ikajalia jabali likainuka likaenda upande wa pili.